Karibu katika sala hii, tamka maneno yafuatayo. Bwana Yesu yupo upande wako, usiogope kabisa. Kwa zile ambazo zimekuwa ni changamoto zinakwenda kuondoka kupitia uweza wa maombi haya ya sala hii ya leo. Basi twende mbele za Mungu. Tamka, sema: Ee Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, ninahitaji ukombozi kutoka kwako, maana mimi mwenyewe siwezi. Ninahitaji Bwana nguvu yako iniwezeshe kuyashinda yaliyo magumu kupitia uweza wako. Ninasema asante kwa maana upo upande wangu, ukaonekane juu ya maisha yangu, ukaonekane juu ya afya yangu. Unipe afya njema na yenye nguvu kimwili na kiroho pia. Bwana uniwezeshe, uniongoze katika maisha yangu siku zote. Amen. Basi ninakwenda kukuombea pale ulipoweka mkono kwenye kifua chako. Amini tu kwa zile changamoto zinakwenda kuondoka kupitia jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, majira haya na usiku wa leo ninakuja tena mbele zako juu ya ndugu huyu ambaye anapitia changamoto. Nami ninaachilia kibali, ustawi juu ya maisha yake tangu saa hii katika mamlaka ya jina la Yesu Kristo aliye hai. Kila changamoto yoyote ambayo anaipitia ninakwenda kuiondoa kupitia uweza wa Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana Yesu, kaonekane juu ya ndugu huyu zile changamoto ambazo zimekuwa zikichanganya maisha yake, zikapate kuachia upesi kupitia uwezo wa Yesu Kristo wa Nazareti. Yamkini anapitia changamoto kiafya, yamkini anapitia changamoto za hapa na pale kimahusiano kati ya ndoa, yamkini anapitia kimahusiano ndani ya uchumba, yamkini anapitia changamoto katika maeneo mbalimbali ya kazi. Bwana Yesu, kaonekane juu ya maisha yake ndugu huyu. Wewe ambaye unapitia changamoto, upo katika ndoa, wewe ni mke na wewe ni mume, leo ninakwenda kuomba juu yako, ninakwenda kurejesha amani juu ya hiyo ndoa iliyokuwa na changamoto. Bwana Yesu, onekana juu ya ndugu huyu ambaye anapitia changamoto kwenye hii ndoa. Baba, ukarete amani. Bwana Yesu, wewe ni mfalme wa amani. Rejesha amani juu ya ndoa hii kupitia jina la Yesu Kristo usiku wa leo. Nina imani ya Bwana unakwenda kufanya jambo jipya juu ya maisha yao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila uchawi wowote uliotumwa juu ya mke yule ninausambaratisha kwa jina la Yesu Kristo. Kila nguvu yoyote ya giza haina nafasi kamwe juu ya mume yule kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana, pia ukaonekane juu ya ndugu yule ambaye anapitia changamoto, yuko katika uchumba. Huyu ni binti na huyu ni kijana. Bwana Yesu, ukaimarishe mahusiano haya hata yakafikia katika mahusiano ya ndoa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Linda binti yule, linda kijana yule kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pia Bwana wa majeshi, ukaonekane juu ya ndugu yule ambaye anahitaji binti yule, juu ya binti yule ambaye anahitaji kuolewa. Wewe ni binti ambaye unahitaji kuolewa, Bwana Yesu anakwenda kufanya jambo juu yako katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Bwana Yesu akutendee muujiza kuanzia sasa, we binti ukampate mume aliye sahihi. Pia yule kijana anahitaji kuoa akampate mke mwema kupitia jina la Yesu Kristo Nazareti. Nami ninatamka kuanzia sasa kupitia uweza wa Yesu Kristo Nazareti, akampate mke mwema huyu binti kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Baba, onekana juu ya watu hawa ambao wanapitia changamoto kwenye eneo la, wapo kazini, lakini changamoto ipo pale kazini. Bwana Yesu, karejeshe amani juu ya ile kazi. Yoyote yule Yoyote yule anapitia changamoto maeneo ya kazi, wapo maadui walioinuka, wapo maadui walioinuka kwa jina la Yesu Kristo. Roho za giza, roho za kichawi, eneo la kazi nakemea kwa jina la Yesu Kristo, ikapate kusambaratika kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu kaonekane juu ya ndugu yule ambaye anapitia changamoto katika eneo hilo la kazi. Bwana Yesu kamlinde. Baba, tazama pia yupo mtu ambaye anatafuta kazi, hajui atapata wapi. Ninajua Bwana upo, wewe ambaye unatafuta kazi, Yesu Kristo anakupatia. Utakapofika mahali hapo eneo la kazi, Bwana atakupatia tu katika hiyo kampuni ambayo utakayoendea kuomba kazi. Bwana Yesu anakupatia kupitia jina la Yesu Kristo. Pokea kuanzia sasa. Wewe ambao unateseka na magonjwa, weka mkono eneo hilo linakusumbua. Yesu Kristo anakuponya sasa hivi. Sema, E Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, ninahitaji uponyaji kutoka kwako, kama ulivyowaponya wale ambao wanateseka na magonjwa, nami vivyo hivyo uniponye kupitia uweza wako. Ninajua ya kwamba upo uponyaji mwingi kutoka kwako Yesu, nami ninapokea kwa imani katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninakuombea sasa, ninatamka uponyaji eneo hilo ambalo linakutesa katika jina la Yesu Kristo. Pokea kuanzia sasa, haijalishi ugonjwa gani ambao unateseka, Bwana Yesu akuponye kuanzia sasa. Wewe ambao unateseka na vifungo vya ndoto mbaya, ninavisambaratisha kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo ndoto mbaya zisiwepo juu yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu awabariki popote pale ulipo. Sema amen.